Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Niseme kwamba kiukweli tumetamani kuwaita viongozi tuongee na nyie kwa maana ya kutambua umuhimu wenu, dhamana yenu na wajibu wenu. Ndugu viongozi, mnajua kabisa baada ya chama chetu kufanya uchaguzi mwezi wa 3, tukapata viongozi wa kitaifa, viongozi wa mawilaya, viongozi wa matawi, viongozi wa kata, chama tayari kimesimama. Kwa hiyo kila aliyepewa fursa, kila aliyepewa nafasi, tunategemea ni dhamana amepewa. Asimame kwenye nafasi yake, atimize wajibu wake, aweze kuhakikisha kwamba chama chetu kinakwenda mbele zaidi. Haki haki iende kwa nani? Amesema Mheshimiwa Kasulumbayi. Pia kabla sijaenda mbali, Mheshimiwa Kasulumbayi, nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Karibu sana CUF, karibu nyumbani, ujisikie nyumbani. Asante sana. Amesema kwamba yoyote na wale wanaochenjua dhahabu wanajua dhahabu inatoka kwenye jiwe lililo jiwe. Ukiona hilo jiwe huwezi kujua kama ndani mna kitu cha thamani, lakini ikiingia kwenye moto, ikiwaka vizuri, ikichecheliwa, inatoa kitu ambacho kinang'aa, ambacho kinaitwa dhahabu. Na sisi ndio tumekuwa kama tumekuwa CUF, tumetoka pagumu, misukosuko, migogoro, lakini tulikuwa kwenye tanuru. Sasa tumekuwa ni dhahabu ambayo inang'aa. Kwa hiyo kila mmoja hapo alipo ajue kwamba sasa CUF inakwenda kuwa imara zaidi. Kweli au sio kweli? Yenye nguvu, na wajibu wetu wa msingi sawasawa na katiba yetu kutetea haki sawa kwa wote, kwa Watanzania wote. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, cha kwanza ninachowaomba viongozi wote, bado kuna maeneo, kuna bado yale makovu makovu au niseme makundi baada ya uchaguzi. Uchaguzi wote unaopita, iwe ni uchaguzi ndani ya chama, iwe ni wa serikali, huwa unaacha makovu. Kwa sababu mtu anapochukua fomu agombee angetamani awe yeye, lakini waamuzi wanakuwa ni wapiga kura. Kwa hiyo ninachoomba viongozi, naomba muhakikishe kwenye maeneo yenu hakuna kundi la aina yoyote, kwa sababu mkiruhusu kuendelea kuwepo makundi, makundi hayo hayo yanatumika kutuhujumu. Makundi hayo hayo yanatumika kuweza kutuweka nje na agenda yetu. Agenda yetu CUF ni moja tu, ya kuhakikisha tunachukua dola. Hiyo ndio agenda yetu. Na dola huwezi kuchukua kuanzia juu. Dola unachukua kuanzia kwenye ngazi za chini, kwenye vitongoji, kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye ubunge, mpaka kwenye urais. Huo ndio dola inavyochukuliwa. Kwa hiyo kama hatukujipanga vizuri kwenda kuchukua dola, tusitegemee tutapata urais kama hatuna vitongoji vya kutosha, kama hatuna vijiji vya kutosha, hatuna madiwani, hatuna wabunge. Huo urais tunaupataje? Hakuna kulinda kura, hakuna kuunganisha watu. Kwa hiyo tunaomba viongozi, naombeni chonde chonde, naomba mkakae kwenye vikao vyenu vya kamati tendaji maeneo yote, hakikisheni ndani ya chama popote hakuna makundi lolote, hata kama ni mtu mmoja au wawili, itaneni. Tusipokuwa wamoja hatuwezi kwenda, tusipokuwa wamoja hatuwezi kujenga chama. Tusipokuwa wamoja huku tunajenga, wengine wanabomoa. Wao wao CUF wao wao, wengine wanajenga leo, mwingine anapanga mkakati wa kubomoa. Ndio maana leo unaona bendera zinashushwa ndani ya Dar es Salaam na wanakafu hapo. Uongo kweli? Kwa nini zinashushwa? Hivi CUF nayoijua ni CUF ya kukubali bendera za Kariakoo zishushwe? CUF nayoijua mimi, CUF kabisa ambayo CCM inaogopa. Chama chochote kinasema ukimwona CUF kaa pembeni. Leo CUF wako hapo wanashuhudia bendera zao zinashushwa na wenyewe wametulia tu. Hapo kuna makundi, hapo kuna makundi. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zangu, tusione kushuka bendera zetu zinaposhushwa sasa hivi tukaona ni jambo dogo. Swala la kushusha bendera za CUF, kupandisha bendera za ACT na Chadema ni hujuma kubwa sana kwa chama kabisa. Leo wale walioweka ile bendera wako wapi?
Waliokuwa kwenye vijiwe hivyo wako wapi? CUF, naombeni viongozi, nimetamka kusema viongozi ni dhamana. Mmepewa dhamana, simameni kwenye nafasi zenu. Mmepewa dhamana, iteni vikao, ondoeni makundi, ondoeni matabaka, tujenge chama, tuende mbele. Haki. Na ndugu zangu viongozi, nataka niwaambie, chama pekee kilichobaki Tanzania kinachotetea haki za wanyonge na haki za maskini ni CUF pekee yake, hamna chama kingine. Hakuna. Hakuna chama kingine. Ni chama ambacho tunatamani sisi tunapambana na serikali ya CCM kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata haki zao, wanapata huduma za afya, za elimu, miundombinu, watoto waende shule, wafanyabiashara na makundi mbalimbali. Wakati tunapambana Watanzania wapate huduma muhimu, vyama vingine vinapambana na sisi. Leo nataka niwaambie vyama vinne vikubwa Tanzania, CUF, Chadema, CCM na ACT inakuja kuja kidogo, NCCR, vyama vitano. Chama kilichobaki ambacho kikiangalia misingi yake, mwelekeo yake, katiba yake, ilani yake na kila kitu ni chama cha wananchi CUF. Na leo ndiyo maana ukiangalia wenzetu wote, ukiangalia Chadema wanakwenda kwenye ngome za CUF kwenda kuzibomoa ili CCM iendelee kushamiri, Watanzania waendelee kuonewa. Ukiangalia ACT wanakwenda kwenye ngome za CUF, wako kusini, wako Dar es Salaam, wako Kaliua, ambapo CUF haina nguvu, hawana shida nako. Wana shida maeneo ambapo CUF ina madaraka, CUF ina mamlaka, ili CUF idhoofike, CCM ishamiri. What? Hakuna. CCM ndivyo hivyo. Tukisimamisha wagombea watafanyiwa mbinu yoyote. Serikali za mitaa mmeshuhudia watu tunasimamisha kwenye mitaa mbalimbali, madiwani, serikali za mitaa juzi. Juzi tulikuwa na serikali za mitaa karibu 32. 32 madiwani. Nataka niwaambie hujuma iliyofanyika, na ndio kawaida. Wanataka uchaguzi ufanyike, lakini hakuna kutumia gharama. CCM ipite bila kupingwa. Hapo ndio tunakwenda, tunasema kwamba democracy. Tumefika pabaya. Tunahitaji nguvu ya pamoja kwenda kupambana na hujuma zinazofanyika. Haiwezekani kwenda hivi. Leo kiongozi, tulikuwa tunasema habari ya majimbo, tulishuhudia Liwale, mimi nilikuwepo, jinsi ambavyo polisi wanahesabu kura ndani ya kituo cha kura. Polisi wamegeuka, wamekuwa tume ya uchaguzi. Lakini tumeshuhudia kwenye wagombea mbalimbali, mgombea anapeleka fomu kurudisha kwa mkurugenzi, anapigiwa simu na mkuu wa wilaya na kuhitaji ofisini, anarudi anafungiwa ofisi ya dasi mpaka baada ya kupitisha fomu. Tumeshuhudia yani kuna hujuma nyingi, wengine wanaporwa, wengine wanawekwa lock up, anakamatwa na kituo cha polisi, anazuiliwa pale mpaka ule muda uishe. Wakati mwingine wanapeleka, wanakuta ofisi za mkurugenzi zimefungwa mpaka muda uishe. Zote hizo ni hujuma, hili kuhakikisha kwamba chama kimoja tu kinapitisha watu bila kupingwa. Hii ni Tanzania, nchi ya vyama vingi, tunayo demokrasi, tunataka uchaguzi wa demokrasi. Sasa peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo ndugu zangu, vyama vingine vyote wamefanya CUF ndio adui yao, na ndio nasema kwamba ukiona mti unaopigwa mawe una nini? Mti unaopigwa mawe una matunda. CUF, CCM wanaipiga CUF, Chadema anaipiga CUF, NCCR anaipiga CUF, ACT anaipiga CUF. Tuna matunda. Lazima tusimame imara, tutetee matunda yetu. Tusimame imara, tutetee matunda yetu. Hawa wanaotaka Chadema na ACT wanaopita wanashusha bendera za CUF, sijaona wanashusha bendera ya CCM hata moja. Na nataka niwaambie, na wana fedha ya kumwaga. Mimi nilisikia kwenye taarifa ya habari kwamba kuna viongozi wamekamatwa Singida kule, akiwepo Mheshimiwa Nyalandu, walikuwa wanagawa rushwa, wamekamatwa, wamewekwa lock up kwa muda siku moja. Mimi kwa akili ya kawaida nikasema chama saa hizi kwa hali hii ya uchumi huu wanapata wapi hela ya kutoa rushwa? Nikawa nakataa, nikasema hawa inawezekana wameonewa, lakini ndugu zangu, ni kweli Chadema wanatoa rushwa.
Wamekuja Kaliua jimbo langu, wakijua ni jimbo la CUF, wamewakusanya wanachama mbalimbali, wamegaa 5,000 5,000 na CUF wakiwemo. Wameenda vijana 20 wa CUF, wamechukua 5,000 5,000, wakapewa kadi, wakaenda kurejesha ndani ya tawi lao la CUF. Kwa hiyo unaposikia kuna rushwa, sasa wala jiulize, unaposikia kuna rushwa inatolewa na baadhi ya vyama, ni kweli kuna rushwa inatolewa? Swala la kujiuliza, hiyo fedha inatoka wapi ya kugawa 5,000 5,000 wakati huu sio uchaguzi? Kwa hiyo kampeni zimeanza, na kama unaanza kampeni muda huu ukiwa na 5,000 5,000 ya kugawa, utagawa ngapi na kwa ngapi? Swala la kujiuliza, hiyo fedha imetoka wapi? Kwa sababu sisi CUF na fedha yetu ndogo tunapambana kweli kweli. Wanachama mnajenga chama kwa nguvu zenu wenyewe, mnauza mayai ya watoto wenu, mnafanya biashara, mnachangia chama. Chama cha CUF kinaendeshwa kwa fedha za wanachama wake, kwa michango mbalimbali. Hatuna fedha ya kwenda kutoa rushwa popote. Leo kuna chama chenye fedha chafu, fedha ya kwenda kugawa mpaka 5,000 5,000 mitaani. Wakati huu kama leo kagawa 5,000, mwakani anagawa ngapi? Kwa hiyo ndio maana nakwambia chama pekee chenye misingi imara cha kusimamia haki, wanaotumia rasilimali zao kidogo kujenga chama, hawana fedha mabeberu wala majangili wa nje, ni chama cha wananchi CUF.
Tunaendelea kuomba radhi katika kile ambacho kilitokea katika televisheni yetu ya mtandaoni kwa maana ya Gilly Bonny Online TV. Tumekutwa na hatia ya kurusha habari ambayo haikuwa na uwiano, haikubalance kutoka mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Wametukuta na kosa hiyo. Kwa hivyo tunarejea tena kwako kuendelea kuomba radhi kwa kosa lile, na kunako tarehe 13 mwezi wa 5 2019, kwa bahati mbaya tulichapisha taarifa ya kichwa cha habari Zitto Kabwe achafua hali ya hewa, atuma waraka kwa watawala. Kwa hivyo kufuatia habari ile haikubalance, tunaomba radhi. Kwa hivyo kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine, ikiwamo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliyoikosea, na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine tuliwagusa na kukosea kwetu, tunaomba radhi, mtusamee, na tunaahidi kuendelea kufanya mengi zaidi ya kuhabarisha umma na kuendelea kutoa taarifa ambazo zinaufikia umma kwa uhakika zaidi na kurekebisha makosa ambayo pengine yameonekana kwenye ile taarifa. Tunaomba radhi kwa mara nyingine, mtusamee, na tunaahidi kuendelea kufanya mema. Asante kwamba umekuwa na moyo wa huruma na hata kugundua kwamba sisi ni binadamu na wakati mwingine tunakosea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.